Leo ndo kwa mara ya kwanza tunaadhimisha siku ya Kiswahili duniani, lakini The Bantu tumeanza kuiadhimisha tangu juzi.
Mm.
Takriban wiki nzima, na tumefanya hivyo mahususi kwa sababu kwa la kwanza ni mara ya kwanza
Takriban wiki nzima tunaongelea swala hili.
Mm.
tunaiadhimisha siku hii tangu mwaka jana, mwezi Disemba, maamuzi kutoka shirika la kidunia la elimu, sayansi na teknolojia, yani UNESCO lipitishe tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka kuwa ni siku ya kuadhimisha Kiswahili duniani, ikiwa ni miongoni mwa lugha ambazo zinatumika na watu wengi zaidi katika mazungumzo yao, ambao inakadiriwa hivi sasa imefikia takribani watu milioni 200 duniani
Kiswahili duniani.
Mm.
wanazungumza kwa ufasaha lugha ya Kiswahili. Kuna movie kama mbili au tatu mwaka jana ambazo zilifanya vizuri sana katika soko la kidunia.
Mm. Okay. Mm.
Yapo maneno ya Kiswahili yalitumika. Kama unakumbuka kuna movie ilitumia neno takataka,
Wow. Mm.
ika trend sana.
Mm.
Lakini tunaamini kutokana na ukuaji, this is
This is Taka Taka. Mm.
Kuna ile nyingine pia
takataka.
Yeah.
niliona nakupenda,
Yeah. Kwa
Yeah.
imetumika.
hiyo yote hayo yanamaanisha ukubwa wa lugha husika. Lakini yako mataifa ambayo yameshachukua hatua kubwa sana, na leo tumeshuhudia karibu tumepata kuona karibu mabara yote duniani kote, tumepata kuona watu ambao wametuma video zao wakizungumza lugha ya Kiswahili na wakikisifia lugha ya Kiswahili.
Mm.
Yule Mwingereza ambaye nilisema awali, yeye alienda mbali zaidi.
Mm.
Ukiacha kusema lugha ya Kiswahili ni tamu sana, lakini alienda mbali akasema ukichukua lugha ya Kiswahili haswa pale unapojitetea, lugha ya Kiswahili ina utamu wake unavyojitetea kuliko hata lugha ya Kiingereza ambayo yeye anatoka katika nchi husika, nchi ya Uingereza.
Mm.
Kwa hiyo yani kitu kizuri sana.
Ni kitu kizuri, yes.
Lakini kikubwa sana mimi kiukweli siku ya leo kilichonifurahisha sana katika maadhimisho haya ya kwanza, kushuhudia marais watatu wakizungumza kwa ufasaha sana, kutoa salamu zao katika siku
Mm.
Kuhusu siku hii ya Kiswahili.
hii ya Kiswahili. Kwa hiyo iko kimenifurahisha sana leo.